Tunawakaribisheni mkaweze kutupata na tukaweze kuendelea kwa pamoja. Kwa hivyo Mungu wa mbingu na nchi akaweze kuwabariki sana mahali mulipo. Mungu akaweze kutana mahitaji yenu mahali mulipo, na Mungu akaweze kujitukuza. Kwa hivyo ni siku nyingine tungeweza kupenda kuanza ibada yetu, na tunajua la kwamba kila mtu amekuja hapa na makusudio. Kwa hivyo yale makusudio ambayo uko nayo, tarajia Mungu akaweze kukutana nayo. Tarajia Mungu akaweze kuonekania siku ya leo. Moyo wako weke mbele za Bwana na Mungu ataweza kukutana pamoja na wewe. Amen. Kwa hivyo wacha tukaweze kuomba na tukaweze kuendelea. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu siku ya leo umetujalia, umetukirimia Bwana kuweza kuona siku kama hii. Ni kwa sababu Mungu wa majeshi umetupa nafasi hii Bwana, tukuabudu, tukuinue, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameingia katika ukumbi huu kutoa sifa za moyo wake Bwana asubuhi ya leo. Wacha Mungu wa majeshi ukaweze kujitukuza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana hata kwa sababu ya kikundi cha Praise and Worship, Jehova Mfalme Amani, wanapotuongoza ewe Mungu, wacha uwepo wako Bwana ukawe pamoja nao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uhimidiwe, utukuzwe, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kando na wewe. Tunakupenda, tunakuinua, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Sisi wote tuseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi ninapoleta waimbaji wakaweze kuchukulia pale, na Mungu akaweze kutubariki sana.
Haleluya.
Karibuni sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hebu salimia mwenzako, mkaribishe katika ya leo. Haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie kumbe unatisha. Mwambie tu kumbe unatisha. Mwambie kumbe unatisha. Lakini pia mwambie si wewe unaitisha. Mwambie si wewe unaitisha. Mwambie aliye juu ndiye anaitisha. Tena mwambie kumbe una nguvu namna hii. Hakuna mwenye hataambii mtu, mwambie kumbe una nguvu namna hii. Mwambie si wewe uliye na nguvu namna hii. Aliye juu ndiye aliye na nguvu namna hii. Amen. Pigia Yesu vigelegele na shangwe.
Hallelujah.
Haya, tumpigie makofi ya juu yeye ambaye anatisha. Unaweza ongeza pia na kucheza kidogo. Kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu.
Aya, tembea twende. Songa, songa, songa. Songa, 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 twende.
Hayupo kama wewe. Umetukuka, umetukuka Yesu, umetukuka Yesu, umetukuka Yesu, umetukuka Yesu, umetukuka Yesu. Sijamwona kama wewe, ila niwe peke yako Yesu, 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 ndiwe pekee, ndiwe pekee, hakuna kama wewe Yesu, niwe peke yako, hataonekana mwingine kama wewe, wala patatokea mwingine zaidi yako. Mfalme, tunalinua jina lako juu sana, tunalinua jina lako juu sana, tunalinua jina lako juu sana, tunalinua jina lako.
Wewe
Moyo wangu wakutukuza wewe.
Tunalisifu jina lako Yesu.
Our Heavenly Father, I want to thank you this morning, O Lord. We humble before your presence, O dear loving Father, because it has pleased you, dear loving Lord, that we be in your presence, and in your presence there's fullness of joy. We know that there are things that do not worship your name, Lord of glory. We know that the will of the devil do not worship you, O dear loving Father. And that is why we are not ignorant of his devices. We rise against all the odds in this life that negates the presence of God and the faith of believers. We come against them and we rule them out of our lives. In the name of Jesus Christ, we pray, O dear loving Father, that you receive the glory this morning. For the Bible says, in your presence there is fullness of joy, and Christ in us, the hope of glory. Father, how I pray, O Lord, for this dear one who came from their homes, their houses, Lord, to be in your house. David sang and said, one day in the house of the Lord is better than 1,000 elsewhere, O dear loving Father. That is why we have chosen to be in your presence this morning, O dear loving Lord, and to be in your house, O Jehovah God, that the benefits of being in the house of the Lord be our portion. In the name of Jesus Christ, Lord, I pray for somebody who has tried, even in pain, in sickness, to be in your house. Lord, that the goodness that follow them that believe, Jehovah God, be part of his life. If you are here, you're sick, and you are in pain, I just want you to lift your right hand up and place your left hand where you are affected. If it is on your chest, it is on your back, it's on your stomach, it's on your knees, just your left hand, place it there, lifting one hand up. And we want to pray a prophetic prayer that God may touch your life, that God may heal you right now. Just touch where you're affected, touch where you are feeling pain. In the name of Jesus Christ, Lord, I pray for this brother, I pray for this sister who is in the house and feeling unwell. Lord, I pray that the blood of Jesus Christ may speak healing in their bodies right now. In the name of Jesus Christ, we command those pain to disappear. In the name of Jesus Christ, I pray for divine touch, divine healing upon their lives. In the name of Jesus Christ. King of heaven, do it for the glory of your name. For we believe that you are a healer. And when you stretch your righteous hand upon mortality, Jehovah God, the glory goes back to you, O dear loving Father. Thank you for healing hand. Thank you, Jehovah God, for touching this brother, touching this sister, O Lord of glory. We bless your holy name. Thank you, Lord. Father, I want to pray for opening. Lift both your hands up right now. I pray for opening any closed door that the enemy has closed for this brother, this sister, in his or her life. Lord, I want to pray for openings in the name of Jesus Christ. Do it for the glory of your name. Let all avenues of happiness, Jehovah God, be opened. The avenues of celebration, the avenues of Jehovah God, of thanksgiving, be opened this morning in the name of Jesus Christ, Lord. Touch your people, touch your people, touch your people, and let them come out of this place glorifying the name of the Lord, because you become their God. Father, we bless you, giving you praise and honor for these openings in the name of Jesus. And let everyone that has breath say amen.
Oh, my soul, do you not know? Have you not heard? It's been told from the beginning. The Lord your God is on your side. Oh, my soul, don't be afraid. Hope in the Lord. By his righteousness and power, he will strengthen, he will guide. And I will soar on wings like eagles, held by the hand of God. I will run and not grow tired when on his name I call. For the Lord is never weary, his ways are beyond my thoughts. I will trust in him with all my heart. Oh, my soul, do you not know? Have you not heard? It's been told from the beginning. The Lord your God is on your side. Oh, my soul, don't be afraid. Hope in the Lord. By his righteousness and power, he will strengthen, he will guide, and I will soar on wings like eagles, held by the hand of God. I will run and not grow tired when on his name I call. For the Lord is never weary, his ways are beyond my thoughts. I will trust in him with all my heart. And I will rest upon his promise, patiently I'll wait. And I will soar on wings like eagles, held by the hand of God. I will run and not grow tired when on his name I call. For the Lord is never weary, his ways are beyond my thoughts.
Makofi kidogo jameni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ningeomba la kwamba wale ambao mumeketi kule nyuma, tafadhali tujaze viti vya mbele. Tunapoleta mtumishi wa Mungu tuwe na mpangilio mzuri kabisa. Wale ambao wako pale, tafadhali tusonge mbele. Tusonge mbele. Ushers, direct hao watu.
Hallelujah. Praise the Lord. We thank God this morning
Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo,
because He's God.
maana yeye ni Mungu.
Amen.
Amen.
I don't know what is happening with ours. Okay. We want to thank God even for those watching us on social media.
Nakushukuru kwa wale ambao wanatutazama katika hewa.
May God bless you so, so, so very much for tuning in.
Mungu awabariki sana sana na sana kwa sababu ya kuweza kutune.
Amen. We have Helen Dinda from all the way from Ghana.
Tuna Helen Dinda kutoka Ghana,
They are online here. Norman Bwire,
wako hewani. Tuko na Bwire
Nicolas Odero Sewe,
na Sewe, tuko na Nilbert,
Upundo Alfred, may God bless you so much for coming in.
Alfred. Mungu akubariki sana kwa kuweza kuingia
Amen. As we continue.
hata tunapoendelea.
And we want to thank those who have come out from their homes to be in the presence of the Lord.
Nataka kushukuru Mungu kwa wale ambao wametoka manyumbani mwao ili kuja katika uwepo wake Mungu.
It is not, we don't just take it for granted.
Hatupuuzii tu.
It has taken God for you to just purpose to be in the house of God.
Imemgharimu Mungu kwa wewe kukusudia kuweza kuwa katika nyumba yake.
And it's my prayer that the same God you are seeking may meet you at the point of your needs.
Na ni ombi langu ya kuwa yeye unayemtafuta akaweze kukutana katika mahitaji yako.
God may speak to you,
Akaweze kusema na wewe
and God may renew your strength
na akaweze kurejesha nguvu zake kwako kwa neno lake.
through His word. Amen. You may be seated.
Unaweza kuketi.
Now, the message I have today
Ujumbe ambao niko nao siku ya leo
is about spiritual sustainability.
ni ule utoshelevu wa kiroho.
Amen. Now, to sustain means to uphold.
Kuweza kutosheleza ni kuweza kushikiliwa.
It means to strengthen
Inamaanisha kutiwa nguvu
and to provide for someone continuously.
na kuweza kutwalia mtu kwa uendelezi pasipo na kukoma.
And the sustaining power of Jesus Christ is what keeps us standing when life tries break us.
Na utoshelevu wa Mungu ndio ambao unatufanya kusimama wakati ambapo maisha ama masuala ya maisha yanatuvunja.
It is what gives us hope
Ndio ambayo inatupa tumaini
when everything seems lost.
wakati ambapo kila kitu kinaonekana kupotea.
So we need sustainability.
Hivyo basi tunahitaji utoshelevu.
Now, Christianity is not supposed to be casual.
Hivyo basi Ukristo sio kuwa tu hivi hivi.
And we are not supposed only to love God when things go on our side.
Hata hivyo hatupasi kumpenda Mungu wakati ambapo mambo ni mema upande wetu.
We are not supposed to love God when we receive blessings from Him.
Hatufai kumpenda wakati ambapo tunapokea baraka kutoka kwake.
We need to trust God at all times,
Inatupasa kuweza kumtumainia wakati wote,
because it's the God who sustains us.
maana ndiye ambaye anatutosheleza.
Many are gone. Sometimes when I watch news,
Wakati mwingine ninapotazama habari,
those who die in road accident, in wreckage, I just say, God, you are such a good God for me.
wakati napoona wale ambao wanaofariki katika ajali, naambia Mungu, wewe ni Mungu ambaye ni mzuri sana,
Because you're not good than those who have gone.
maana wewe si bora kuliko wale ambao washakufa.
You are not good than those who have died in the road accident.
Wewe si bora kuliko wale ambao wamekufa kwenye ajali.
You are not good than those who are losing hope in life.
Wewe si bora kuliko wale ambao wanakata tamaa katika maisha.
But because of the love of God and by His grace, He has sustained you.
Lakini kwa sababu ya upendo wake na neema yake maishani mwetu ameweza kututuliza.
I can witness and I can say that you have gone through storms of life.
Naweza shuhudia ya kuwa na niseme umepitia katika dhoruba ya maisha, lakini upo hapa leo
But you're here today because the Lord has sustained you.
ni kwa sababu yeye Mungu ameweza kukutosheleza, amekuhifadhi,
He has kept you. He has been on your side.
amekuwa upande wako.
Even if you are not good enough,
Hata kama wewe hukuwa bora zaidi,
even if you are not holy enough,
hata kama haukuwa mtakatifu ya kutosha,
you are not that righteous
haukuwa mwenye haki ipasavyo
to benefit of His goodness.
kuweza kupata faida ama kufaidikia uzuri wake,
But by His grace, the Lord has just been on your side.
lakini kwa neema yake yeye amekuwa tu upande wako
And He has kept you going.
na amekuendeleza kusonga.
Now, some of us, God is giving us opportunity to repent of our sins.
Baadhi yetu Mungu anatupa nafasi ya kuweza kutubia dhambi zetu,
And that's why He's keeping you not to end this life without repentance.
na ndiposa na kuhifadhi ili usimalize maisha haya pasipo na kutubu.
So you need that God is a God of plan and purpose.
Hivyo basi unakutambua ya kuwa yeye ni Mungu wa taratibu na hata makusudi.
So you being alive today, it is not in vain.
Hivyo basi wewe kuwa salama leo si ya bure.
You being kept is not in vain.
Wewe kuweza kuhifadhiwa si ya bure.
There is a reason and there's a purpose
Papo na makusudi na sababu
for God to do that.
kwake yeye Mungu kufanya hivyo.
Amen. Psalm 55:22
Zaburi 55:22.
says, "Cast thy burden upon him, and he shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved."
Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Amplified. Hatafanya nini?
Hata acha mwenye haki aondoshwe milele.
Cast your burden on the Lord.
Utwike Bwana mizigo yako.
Now God always gives us opportunity
Yeye mara zote anatupatia nafasi ili akaweze tuweze kuwa sisi binafsi.
to be ourselves, not to pretend, not to be hypocrites as we come before Him.
Tusikuwe watu feki. Tusiwe watu ambao tunaiga tunapokuja mbele zake.
He always gives us opportunity
Yeye mara zote anatupa fursa
to make things right with Him
ili kuweza kutengeneza mambo na yeye na pia kuwa kama yeye.
and to be like Him. Amen. And that's why when you get an opportunity such like this,
Amen. Ndiposa ukipata nafasi kama hiyo, wewe usiwe si wewe.
don't be a hypocrite. Don't pretend.
Wewe usijifanye.
Just be yourself in the presence of God,
Wewe kuwa wewe katika uwepo wake Mungu,
and God will sustain you.
naye Mungu ataweza kukuhifadhi.
The Bible says, cast your burden
Anasema weka, twika Mungu mzigo yako kwake yeye,
unto Him, and He will sustain you.
naye ataweza kukuhifadhi.
This is the psalmist singing this song.
Huyu ni mwanazaburi anaimba wimbo huu.
Cast your burden unto Him,
Anasema tupa mizigo yako kwake yeye,
and He will sustain you
naye ataweza kukuhifadhi,
and uphold you.
ataweza kukushikilia.
He will never allow the righteous to be shaken.
Yeye hataruhusu mwenye haki kuweza kutikiswa.
Amplified add some more words there. Sleep, fall, or fail.
Nakala ya Amplify inaongeza maneno hapo, kukua, Kuanguka ama kushindwa.
And that's something you need to hang on.
Nayo ndiyo masuala ambayo yakupasa kushikamana nayo,
That God will not allow the righteous to be shaken.
ya kuwa yeye Mungu hataruhusu mwenye haki kuweza kutikiswa.
He will not allow the righteous to sleep.
Yeye hataruhusu mwenye haki kuweza kuteleza,
He will not allow the righteous to fall
hatamruhusu mwenye haki kuweza kuanguka
and even to fail,
na hata kuweza kushindwa,
because he will sustain you.
kwa sababu ataweza kukuhifadhi wewe.
You know, when you look at the lifestyle of King David,
Wakati ambapo unatazama maisha ama mtindo wa maisha wa Mfalme Daudi,
you can see his dark side and you can see his positive side.
unaweza ona sehemu yake ya giza na sehemu ya maisha yake ambayo pia ni nzuri.
David never concealed any sin.
Yeye hakuweza kuficha makosa yoyote.
Whenever he was tempted and fall in sin,
Wakati wote ambao angejaribiwa na akatende makosa,
David was ready to open up to God and tell God, here I have sinned, forgive me.
yeye angelifunguka na mwambie Mungu, hapa nimefanya makosa, nisamehe.
That's why he sung by saying God loves a contrite spirit,
Na ndiposa akaimba akasema, yeye Mungu anapenda moyo wa kuvunjika, ule moyo ambao ni wa unyenyekevu.
a humble heart. That is what God loves.
Hiyo ndiyo ambaye yeye Mungu anapenda.
And we know that we have been sustained by God.
Na hata tunajua ya kuwa tumeweza kuhifadhiwa na yeye Mungu,
Not because of the good works we have done,
lakini si kwa sababu ya kazi ambayo tunaifanya njema,
not because we have stood with him,
si kwa sababu tumesimama na yeye,
but it is by his grace that he has released upon us
lakini ni kwa sababu ya neema yake ile ambayo ameweka juu yetu
and has sustained us to be who we are today
na akatuhifadhi kuwa sisi tulivyo hivi leo na kuwa jinsi tulivyo.
and to be what we are. Now, Prophet Isaiah, talking to the children of Israel, he prophesied in 41:10.
Nabii Isaya anasema na wana wa Israeli, anatoa unabii katika 41:10.
41:10.
41:10.
He said like this: do not fear. Fear is a spirit.
Woga ni roho,
Amen. I'm pushing there because fear is a spirit.
hofu ni roho.
And you know the devil is a terrorist.
Na unajua yeye Ibilisi anavamia.
And that's why David is talking about the terror at night
Na ndiposa Daudi anazungumza kuhusu uvamizi wa usiku
or the arrows that fly in the midday.
ama mishale ambayo inapaa usiku wakati ama usiku katikati.
The devil is a terrorist.
Yeye adui ama Ibilisi ni mvamizi.
All his actions injects fear into our lives.
Kazi yake yote inaleta hofu katika maisha yetu.
Whatever the devil does
Yoyote kile ambacho anakifanya
is to inject fear in our lives.
ni kuweza kuleta hofu ndani mwetu.
He is a terrorist.
Yeye ni mvamizi.
And that's why God is talking to the children of Israel
Na ndiposa Mungu anasema na wana wa Israeli
by the mouth of the prophets and telling them, do not fear.
katika upendo wake nabii, na akiwaambia msihofu.
Now I believe at this time the children of Israel was going through some storms in their lives.
Natumai ya kuwa wakati huu wana wa Israeli walikuwa wanapitia dhoruba fulani maishani mwao,
For I am with you.
ya kuwa mimi nipo nawe
Now the time you perceive
wakati ule ambao unakumbana,
that God is with you
wakati ambapo unatambua ya kuwa yeye Mungu yuko na wewe,
and you can feel his presence
na hata unaweza hisi uwepo wake
and have faith that God is true to his word,
na upate kuwa na imani ya kuwa yeye Mungu ni wa kweli kwa neno lake,
you will fear nothing.
wewe hautahofu chochote.
Things will come.
Vitu vitakuja.
Amen. The devil will come to terrorize your life.
Yeye Ibilisi atakuja kuweza kukuvamia maisha yako,
But when you know that God is with you,
lakini unapotambua ya kuwa yeye Mungu yupo na wewe, wewe hautahofu chochote.
you will fear nothing. I remember when I was still a young boy,
Nakumbuka wakati nilikuwa kijana mdogo
and some boys were really beating me up.
na vijana wa kiume walikuwa wananipiga sana.
I really feared them.
Niliogopa sana.
I didn't even want to walk closer to them.
Singelipenda hata kutembea karibu na wao.
But when my father could come home
Lakini ningengoja babangu ili arudi nyumbani
and walk with me hand in hand,
atembee na mimi mkono kwa mkono.
I was the first boy in our family.
Mimi ndiye nilikuwa mtoto wa kiume wa kwanza kwa familia yetu.
And fathers love their sons.
Yeye baba wapenda watoto wao wa kiume.
So when my father was walking with me,
Wakati ambapo babangu alikuwa anatembea na mimi akinishika mkono,
hand in hand, I could provoke those young people
mimi ningeliwakemea hao wa vijana,
and tell them, you joke with me today.
niwaambie leo munijaribu,
Because I knew that my father is with me.
kwa sababu nilitambua ya kuwa baba yangu yuko na mimi
And I'm walking hand in hand with my father.
na ninatembea mkono kwa mkono na baba yangu.
That time I feared nobody.
Hata singeliweza kumhofu yoyote.
And this is what God is telling the children of Israel.
Na haya ndiyo ambaye Mungu anaambia wana wa Israeli, wewe usihofu, kwa sababu mimi nipo na wewe.
Fear not, for I am with you. Woe unto people who only meet God on a Sunday.
Wewe kwa wale watu, kwa wale watu wale ambao wanakutana na Mungu Jumapili tu.
Woe unto people who only meet God in a Sunday worship.
Kwa wale watu wale ambao wanakutana na Mungu wakati wa ibada Jumapili.
But when God says, I am with you,
Lakini yeye Mungu yupo na wewe.
he means he walks with you.
Anaposema yupo na wewe inamaanisha anatembea na wewe.
He is with you at your home.
Ako na wewe hata nyumbani.
He is with you when you're traveling.
Ako na wewe wakati ambapo unasafiri.
Fear no accident, because he said, I am with you.
Wewe usiogope hata ajali. Maanake anasema nipo na wewe.
I remember, I've traveled and I've used aeroplanes, landing, flying, landing, flying.
Ninakumbuka. Unajua nimesafiri. Nimetumia ndege. Nikipaa nikitua, nikipaa nikitua.
And my last flight
Nayo ndege yangu ya mwisho
was from Nairobi to Kisumu.
ilikuwa ni kutoka Nairobi hadi Kisumu.
And we reached a place,
Tukafika mahali
there was this, what do you call it? The turbulence.
kulikuwa na mshukoshuko
Amen. Where the Kenya Airways
pale ambapo Kenya Airways
was rocking on. And we went as if the aeroplane was going until unapata ni kama roho inakutoka.
tulienda ni kana kwamba ndege inashuka chini kwa haraka.
And I had women in the flight.
Nikasikia wanawake katika ndege.
One said, oh,
Woo!
fear.
Hofu.
God is saying, I am with you.
Yeye anasema Mungu, mimi nipo na wewe.
Fear not.
Usiogope.
Do not be afraid, for I am your God.
Usiogope. Kwa sababu mimi ni Mungu wako.
I will strengthen you.
Mimi nitakutia nguvu.
That is number one.
Hiyo ni ya kwanza.
When God says, I will strengthen you,
Wakati ambapo anasema nitakutia nguvu,
he has seen weakness.
yeye ameona ule udhaifu.
Amen. That you're weak.
Udhaifu.
Said, I'm going to strengthen you.
Anasema ninaenda kukutia nguvu.
You're going to be strong.
Wewe unaenda kuwa na nguvu.
Fear not.
Usiwe na hofu.
Be assured, I will help you.
Kuwa na uhakikisho ya kuwa mimi nitakusaidia.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
I will help you.
Mimi nitakusaidia.
That's the promise God is promising his people.
Hiyo ni ahadi ambaye anaahidi watu wake.
I will help you.
Mimi nitasaidia.
I will certainly take hold of you with my righteous right hand.
Kwa ghafla nitaweza kukunyakua kwa mkono wangu wa haki wa kulia.
A right hand of justice
Ule mkono wa kulia wenye haki
and of power and of victory and of salvation.
na ushindi na ya wokovu na nguvu.
All this, God is promising a believer.
Vitu vyote yeye Mungu anaahidia muumini.
I'm talking to somebody who has put his faith in God.
Ninasema na mtu ambaye ametia tumaini lake kwake yeye Mungu.
I'm talking to somebody who trusts in God.
Nasema na mtu yule ambaye anamtumainia Mungu.
I'm talking to somebody who will tell God, without you, I am nothing.
Nasema na mtu ambaye anaambia Mungu, pasipo na wewe mimi si kitu.
Like David said, if it were not for the Lord,
Kama vile Daudi anavyosema, kama haingelikuwa kwa ajili yake Bwana, wale maadui zetu
our enemies would have swallowed us alive.
wangelitumeza kama tu hai.
If it were not for God.
Kama haingelikuwa Mungu.
I know some people are seated here.
Ninawajua baadhi ya watu ambao wamekaa mahali hapa.
If it were not for God, you'd not be alive today.
Kama haingelikuwa kwa ajili yake Mungu, hamngelikuwa wazima saizi.
If it were not for God, you would have not been who you are today.
Kama haingelikuwa kwa sababu ya Mungu, wewe haungekuwa vile ulivyo hivi sasa.
Amen. And that's why David said, our enemies would have swallowed us alive.
Na hivyo ndivyo anavyosema, wale maadui zetu wangelitumeza kama tu hai.
Fear not, for I am with you.
Wewe usihofu, maanake mimi nipo na wewe.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I am with you.
Mimi nipo na wewe.
Now in Matthew 11:28
Mathayo 11:28
to verse number 30.
hadi 30.
Matthew 28:30.
28:30.
28, it says, come to me. Listen to that. I know somebody will say, Bishop, this one is for new converts, it's for new believers, it's for people who are not born again.
Mwingine atasema ya kuwa hii ni ya watu ambao waumini wageni, wala si yetu sisi, kwa wale ambao hawajaokoka.
Now Jesus said, come unto me, all you who are weary. Give me King James.
Nipe nakala ya Yakobo. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao
Na kulemewa.
na kulemewa na mizigo.
Is that King James? Oh, King James is down here. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest.
Inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Verse 29.
29.
Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls.
Inasema jitweni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
And verse 30 sealed it now.
30 sasa.
For my yoke is easy and my burden is light.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Now I want you to understand this calling.
Nataka mkaweze kuelewa mwito huu.
All of us, we are called.
Sisi sote tumeitwa.
That is why you are here this morning.
Hiyo ndiyo kusudi upo hapa asubuhi ya leo.
All of us, we are called.
Sisi sote tumeitwa.
That is why you are burning your bundles to watch me online.
Na ndiposa unatumia bando zako kunitazama katika hewa.
But each one's calling is unique.
Lakini mwito wa kila mtu ni tofauti.
The way God called me is not the way the Lord called you.
Namna alivyoniita mimi Mungu sivyo alivyokuita na wewe.
Because even the burdens we bear
Kwa sababu hata mizigo ambayo tunaibeba ni tofauti.
are different. Their weight is different.
Ziko na uzito ni tofauti.
Amen. Some of us were loaded more than you.
Baadhi yetu tulibebeshwa mizigo kuliko wengine.
That even the time we give our testimony, you wonder whether we are telling the truth or we are lying to the people.
Wakati unafika tunapotoa ushuhuda unashangaa kama tunasema ukweli ama tunawadanganya watu.
Because when I talk about the weight of my burden,
Kwa maana ninaposema kuhusu uzito wa mzigo wangu,
the weight of my burden is not that the weight of your burden.
uzito wa mzigo wangu si sawa na uzito wa mzigo wako.
When we are on the altar
Wakati ambapo tuko kwenye madhabahu tukisema na nyinyi,
talking to you, you can see some of us,
unaweza tutazama baadhi yetu hata ukasema
and you may even say that these people never even committed any sin.
hao watu hawakuwahi fanya dhambi yoyote,
That is why they are serving God.
ndiposa wao wanatumikia Mungu. Sivyo?
No.
Sivyo?
All of us, we accepted the call.
Sisi sote tuliweza kukubaliana na mwito.
Bring all your burdens to him,
Sisi ambao tunaletwa kwake, yeye naye atakupatia utulivu.
and he will give you rest. Anything we have in common
Kila ambacho tuko nacho kinachofanana
is the rest you have received and the rest I've received.
ni ile ambayo mimi nimepokea na wewe kila ambacho umekipokea.
We are no more loaded
Sisi wote tumebebeshwa mizigo na mizigo
with the burdens that weighed us,
na katika kuhangaika kwetu ambayo inatuleta chini,
that brought us down. We are no more burdened
sisi tumeweza kuwegezwa mizigo, lakini tunapokuja kwake anasema,
because we came to him and said, I am a sinner.
sema mimi ni mwenye dhambi, nisamehe.
Forgive me. And that's what all of us did.
Na hivyo ndivyo sisi sote tulifanya.
If you are in this congregation and you have not brought in your burden,
Kama upo katika umati huu na hujaleta mizigo yako kwake yeye,
you are not yet received the rest.
wewe haujapata utulivu.
To receive the rest
Haujapata, ukipata kutulia ya nafsi yako, utulivu wa nafsi yako,
of your soul, you must bring in the Lord
utakuwa katika Bwana.
and said, here I am.
Unasema hapa nipo, nisamehe Bwana, ninaomba damu ya Yesu Kristo
Forgive me, God. I plead the blood of Jesus Christ to bring change in my life.
kuweza kuleta tofauti maishani mwangu.
There is no salvation without change.
Hapapo na wokovu pasipo na mabadiliko.
If you are in the church
Iwapo upo katika kanisa
and you are the same person
na wewe ni mtu yule yule tu
you were when you are outside the church,
ulivyokuwa ulipokuwa nje ya kanisa,
something is amiss.
kuna kitu ambacho hakipo kinakosekana.
Because when Jesus comes in,
Kwa sababu wakati ambapo Yesu anaingia,
he takes your yoke
anachukua nira yako kisha anakupa nira yake.
and he gives you his yoke. And he said, my yoke is easy.
Na kisha anasema nira yangu ni nyepesi.
Take this yoke upon you, because my yoke is easy.
Anasema na kuwekeza nira yake juu yako, kwa sababu yangu nira ni nyepesi.
When you take the yoke of Christ upon your life,
Wakati ambapo unachukua nira ya Yesu Kristo juu ya maisha yako, naseme nitakuwa na wewe
and he said, I will be with you to the end of age.
mpaka mwisho wa dari.
That is the spiritual sustainability I'm talking about this morning.
Huo ndio utoshelevu wa kiroho ambao ninasema asubuhi ya leo.
He begins a new journey with you.
Anaanza safari mpya na wewe,
And he promised that he will be with you.
na kisha anaahidi ya kuwa atakuwa na wewe.
Fear not.
Usihofu lolote, nitakuwa na wewe hadi mwisho ya hii safari.
I will be with you to the end of this journey. Amen. Life is a journey,
Maisha ni safari,
but it depends on which road you're using.
lakini inategemea ni barabara gani ambayo unaitumia.
You can use the road that is full of potholes,
Unaweza tumia barabara ambayo imejaa na shimo shimo.
but they are shock absorbers
Inataka zile vitu vya kushika mshtuko ambayo inakuhifadhi katika safari hii.
that sustains you on the journey.
Yani
After you have gone through the class, now when exams comes, don't complain.
ukishamaliza kupitia darasa, wakati ambapo mtihani unapokuja, silalamike.
What are all these?
Mbona hii yote?
Are the things you are learning in the class.
Vivyo ni vitu ambavyo ulikuwa unajifunza darasani.
And that's why your faith must be tried.
Hivyo basi imani yako yapaswa kujaribiwa.
And faith is always tried by fire.
Na mara zote imani inajaribiwa kwa moto.
Peter is telling us that when your faith is being tried by fire, amen, fear not.
Yeye anatueleza Petero ya kuwa wakati ambapo imani yako inapopitishwa kwenye moto, amina, wewe usihofu lolote, usiogope,
Don't fear, because it will go through fire.
kwa sababu itapitia moto.
Some of you are seated here,
Nyinyi ambao mmekaa mahali hapa
and And you're saying, I would Bishop knows what I'm going through.
Unasema laiti askofu angejua kile ninachokipitia.
Bishop may not know what you're going through.
Huenda asijue kile ambacho unapitia.
But I want to tell you, there is somebody who knows what you're going through.
Lakini nataka nikuambie, yupo yule anayejua, wewe yupo na wewe.
There's somebody who is telling someone, fear not, for I am with you.
Kupo na mtu ambaye anaambia mtu, wewe usihofu kwa sababu nipo na wewe.
Bishop is only here when he has come from the United States of America.
Yeye askofu yupo tu hapa, ambaye ametoka Marekani tu.
When Bishop was in the United States of America, amen, he did go with your God.
Wakati ambapo alikuwa kule ng'ambo, hakuenda na Mungu wako.
Your God was with you.
Yeye Mungu wako alibaki na wewe.
And that's why Bishop has come back and found you
Lakini sasa amerudi na amekupata ukiwa unaishi, umetoshelezwa naye Mungu.
alive, sustained by God. There is someone that cares for you.
Huyo ndiye mtu ambaye anakushughulikia.
David sang and said, cast your burden unto him, for he cares for you.
Daudi akaimba akasema, tupa mizigo yako kwake yeye, kwa sababu anakujali wewe.
When you cast your burdens to him, he takes your cares.
Wakati ambapo unamtupia mizigo yako, yeye anashughulikia vitu zako, anachukua hofu yako.
He takes your worries. And that's why he told his disciples, don't care for the things of this world, because the Gentiles, they care for the same.
Na kama vile alivyosema kwa wanafunzi wake, wewe usishughulikie masuala ya ulimwengu huu, kwa sababu wale wa mataifa wanashughulikia hayo pia.
But you people, seek ye first the kingdom of heaven and his righteousness, and all these things.
Lakini nyinyi watu, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na vitu vingine vyote.
Can somebody say all?
Mtu aseme vyote, mtu aseme vyote, mtu sema vyote.
Somebody say all. Somebody say all. Somebody say all. Now, if the Gentiles are seeking this,
Kama wale wa mataifa wanatafuta haya,
it doesn't mean these things are evil.
haimaanishi kuwa hivi vitu ni vibaya, sivyo?
Uh-uh. But the Gentiles, they have put their heart on those things first.
Wale wa mataifa wameweka mioyo yao kwa vile vitu kwanza.
Those things.
Hivyo vitu
They put their hearts in them.
wanaweka mioyo yao pale
They want them at all cost.
na wanazitaka kwa njia yote ile.
But Jesus is saying, for you Bible-believing believers, you need first to seek the kingdom.
Lakini Yesu anasema kwa wale ambao mnaamini Biblia, inawapasa mwanzo kutafuta ufalme.
When you find the kingdom, all these things the Gentiles are looking for, they are in the kingdom.
Unapopata ufalme, vitu vingine hivi vyote vile ambavyo mataifa wanavitafuta vipo katika ufalme, vitaongezewa juu yako
They will be added to you. The time you find the kingdom.
wakati unapopata ufalme.
And that's why in chapter 16, he talks, the book of Matthew, he talked about the kingdom.
Na ndiposa sura ya 16 kitabu cha Mathayo anazungumzia kuhusu ufalme.
He said the kingdom is like a treasure.
Inasema ufalme ni kama hazina.
When somebody finds it, he hides it.
Wakati mtu anapoipata, yeye anaichukua na hifadhi, anaenda njia yake,
He goes his way and sell everything that he has to come and buy the land where the treasure is.
anauza kile kitu ambacho ako nacho kuweza kwenda kununua shamba pale ambapo pana hazina.
This kingdom has everything that Bible-believing believers need in this life.
Ufalme huu iko na kila kitu, kila ambacho waumini wanaamini Biblia wanataka katika maisha yao.
Oh yes, put your hands together for the glory of this.
Weka mikono pamoja kwa utukufu wake Mungu.
I say clap unto the Lord.
Nimesema mpigieni Bwana makofi.
He cares for you.
Yeye anakushughulikia.
When you seek first his kingdom.
Yeye tafuta kwanza ufalme wake.
Matthew.
Mathayo,
Amen. And you find that kingdom.
na utapata ufalme huo.
Let me tell you, you have found everything.
Ninakuambia umepata kila kitu.
Now, Paul is also talking to us
Paulo pia anasema na sisi
in 2 Corinthians 12:9.
kwa Wakorintho wa pili 12:9,
Look at what Paul is saying. My grace is sufficient.
neema yangu inatosha.
Amen. Paul heard the voice
Yeye Paulo alisikia sauti
after being buffeted by the things of the world.
baada ya kuweza kusukumwa na vitu vya ulimwenguni.
He called it the messenger of the devil planted in his flesh.
Anasema yule mjumbe wa Ibilisi amepanda katika nyama yake.
And he cried and said, woe unto me.
Akalia akasema, ole wangu,
What will I do?
ole kwa yale ambayo nimefanya.
This is a person who has received the calling
Huyu ni mtu ambaye ameweza kupokea mwito kuweza kumtumikia Mungu.
to serve God. And he wanted to serve God in righteousness.
Anataka kumtumikia Mungu katika haki.
Amen. But he realized that what he wants to do,
Lakini yeye yupo hapa.
Ya kwa kila anapotaka kufanya,
he ends up doing the contrary.
yeye anakifanya kinyume.
The things he really wants to do, he desires to do as a man of God.
Vitu vile ambavyo anang'ang'ania kuvifanya, anazitaka zifanye kama mtumishi wa Mungu.
He ends up doing contrary.
Yeye anaishia kufanya kinyume, na anatambua
And then he realized that the messenger of the devil
ya kuwa yule mjumbe ambao ni wa Ibilisi
has been planted in his flesh
ameipanda katika nyama yake
not to do what God wanted him to do.
ili asifanye kile ambacho Mungu anataka kitende.
He ends up doing the contrary.
Anaishia kufanya kitu vinyume.
It is the same.
Yeye ndiye yule.
Believers, we desire to do what is right.
Wale waumini ambao tunatamani kufanya kilicho haki,
Believers, we desire to follow God wholeheartedly.
wale waumini ambao wanatamani kumfuata Mungu moyo wote,
But you realize that that is not the case.
lakini unatambua ya kuwa sivyo ilivyo.
Things are pulling you out of God.
Vitu vinakuvuta, vinakutoa kwa Mungu.
Things are making you getting astray.
Vitu vinakupeleka kwenda kinyume.
And that is what Paul realized.
Na hapo ndipo Paulo anaelewa.
And he cried and said, "Woe unto me.
Kisha analia anasema, ole wangu, mimi nitafanya nini?
What will I do?" And he heard this voice say, but he has said to me, my grace is sufficient.
Akasikia sauti hii ikisema, amenituma, neema yangu inanitoshelevu.
Brethren, we are standing by the grace.
Tunaposimama tunasimama kwa neema, tunatembea kwa neema.
We are walking by the grace. Amen. We are living by the grace.
Amen. Tunaishi kwa neema kama vile Biblia inavyoandika,
As the Bible records, amen, the just shall live by faith.
wenye haki wataishi kwa imani.
But what protects the faith
Lakini kile kinacholinda imani ni neema ya Mungu,
is the grace of God that he has bestowed upon your life.
ile ambayo imewekwa juu yako.
There are things that in your ability you cannot do.
Kuna vitu ambavyo kwa uwezo wako huwezi vifanya
Amen. As a human being living in the natural, there are things that are hard to accomplish.
kama mwanadamu. Unaishi katika asilia, papo na vitu ambavyo ni vigumu kuweza kutekeleza.
No, even some people will tell you, I don't want to be a hypocrite.
Hata mtu atakwambia kwa mimi sitaki kujifanya, sitaki kuweza kumdanganya Mungu,
I don't want to lie to God because I don't want to go to church and cheat.
kwa sababu sitaki kwenda kanisani na ninadanganya.
They fear because they know
Uhofu, wanajua, kwa sababu wanajua
what it entails
kile ambacho inagharimu kuweza kuwa Mkristo.
to be a Christian. The demand is so high.
Matakwa ni makubwa,
You have to quit some things.
inakupasa kuachana na vingine,
You have to sacrifice friends.
inafaa kuachana na marafiki,
You have to refrain from going to other joints.
itakupasa uachane na vitu vingine.
It costs you. It is not for free.
Inakugharimu, si bure.
It has costed us.
Imetugharimu na sisi.
Until when you look at us, you may think that we don't have friends.
Hadi unapotutazama unadhani sisi hatuna marafiki.
Somebody may think that we are suffering loneliness
Wengine wanadhani ya kuwa sisi tunaugua upweke
because we do not socialize with other people.
kwa sababu hatuingiani na watu wengine,
We don't get into other places.
hatuendi katika sehemu fulani fulani.
And so when they look at us,
Hata hivyo wanapotutazama sisi
they see us very desperate people.
wanatuona kama watu ambao tumekosa tumaini.
Somebody said Christianity is so boring.
Mtu akasema Ukristo haufurahishi.
Amen. But I want to tell you, if there is any life to enjoy,
Lakini nataka nikuambie, kama kuna maisha ya kufurahia ni katika Kristo.
it is in Christ. I thank you for that low amen.
Nakushukuru kwa hiyo amina ambayo ni ya chini.
I said, if there is any life to enjoy,
Nimesema kama kuna maisha ya kuweza kufurahia
it's the life of salvation.
ni maisha ya Ukristo.
This is where life is full.
Hapa ndipo maisha yapo katika utele.
Amen. I'm saying this is where life is full.
Hapa ndipo ambapo maisha yamejaa.
Try anywhere.
Jaribu mahali pengine,
Life is a quarter.
ipo kama robo, iko robo nne.
Life is three quarters. There are some people who are only happy when they are celebrating their birthday.
Watu wengine wanafurahi tu wakati ambapo wanasherehekea kuzaliwa kwao.
And I told people in the morning,
Na nikaambia watu asubuhi,
the time you celebrate your birthday,
wakati ambapo unafurahia kuzaliwa kwako,
know that you are moved closer to your grave.
wewe elewa ya kuwa umesonga karibu na kaburi lako.
As you make a step,
Unapofanya hatua,
I am now 40, now 40, and then 41.
mimi sasa niko 40, niko 40, kisha nasonga 41.
Amen. Where are you getting to?
Unaelekea wapi?
To your grave.
Kwa kaburi lako.
So celebrate Because God has given you that time to celebrate.
Hivyo basi furahia. Mungu amekupatia wakati wa kuweza kufurahia.
In darkness, in the grave, you will not celebrate.
Kwa sababu unapokuwa mle kaburini hautaweza furahia.
Philippians 4:19.
Wafilipi 4:19.
Paul says like this.
Paulo anasema hivi.
But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
Inasema lakini yeye Bwana atakutwalia matakwa yako kulingana na utajiri wake katika utukufu wake Kristo Yesu.
Oh my spiritual people, when they get this verse,
Hey, watu wa Mungu, wakati ambapo wanapata ili andiko,
I know my God shall supply all my needs according to his riches in glory.
ninajua yeye Mungu wangu atanitwalia matakwa yangu yote kulingana na utele wake katika utukufu.
Oh, it is good to be charismatic.
Ni mzuri sana kuwa hivyo.
It is good to be Bible quoters
Ni vizuri kuweza
and scriptural quoters.
kunukuu hata maandiko.
But think this.
Lakini fikiria hivi,
Those who have done literature or English, you know that
wale ambao wamefanya kimombo ama literature,
there's no statement that begins with but.
hakuna maelezo ambayo yanaanza na lakini.
Amen. Teachers, you are here, I know.
Walimu wapo hapa najua,
And there you will agree with me.
na utakubaliana na mimi.
Amen. But when I'm in King James, even if you differ with me, that is up to you. Huh? Because in King James,
Kwa nakala ya Yakobo
it's called about builded.
hii inasema kuundwa.
That is King James.
Hiyo ni nakala ya Yakobo.
Amen. But you know that there's a statement before that.
Ukisema lakini inamaanisha kuwa kuna maelezo kabla ya hiyo,
Huh? That the next statement negates.
ya kuwa maelezo yanayofuata yanakinzana.
But my God.
Lakini yeye Mungu wangu.
You need to go to your Bible and say, what did Philippians do
Unafaa kwenda kwenye Biblia yako kisha ujiulize Wafilipi walifanya nini?
that Paul releases such a powerful prayer?
Ya kuwa Paulo anatoa ombi kuu kama hili.
This church,
Kanisa hili
they gave to the needs of apostles.
waliweza kutoa kwa sababu ya matakwa ya wao mitume.
They collected offerings
Waliweza kusanya matoleo
and sent to Paul.
wakamtumia Paulo.
If you read the scriptures, even Paul says this,
Unaposoma maandiko, hata yeye Paulo mwenyewe anasema hivi,
that even in your necessity,
akasema hata katika utele wenu,
another version said, in your poverty,
inasema nyingine ya kuwa katika ukosefu wenu nyinyi mlitoa kwa sababu ya matakwa yangu,
you gave to my needs. Out of your poverty,
katika umaskini wenu, katika kutaka kwenu mliweza kutoa ili kunifikia matakwa yangu.
out of your need, you gave to meet my needs. And then he comes and said, but my God.
Kisha anafuta na kusema lakini Mungu wangu.
What Paul is saying,
Kile ambacho Paulo anasema,
if you gave it to me, because I'm serving a God.
kama ulipeana kwangu mimi kwa sababu mimi namtumikia Mungu.
Now here he didn't say, may God of Israel.
Hivyo basi hapa anasema na yeye Mungu wa Israeli, hakusema yeye Mungu wa Ibrahamu, Isaka na Abednego.
He did not say, may God of Abraham, Isaac, and Abednego. He said what?
Alisema nini?
But my God.
Lakini Mungu wangu.
It means you acknowledge that I am a servant of a certain God.
Inamaanisha ya kuwa mumeweza kutambua ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu fulani,
You realize that I'm serving a particular God,
ya kuwa mmeweza kutambua ya kuwa ninamtumikia Mungu fulani,
which is my God.
yeye ambaye ni Mungu wangu.
And now because you have touched my life, because I'm a servant, you have touched my life because you believed in my God.
Lakini sasa kwa sababu mmeguza maisha yangu, kwa sababu mimi ni mtumishi, mmeguza maisha yangu kwa sababu mliamini kwa Mungu wangu.
Paul is releasing this prayer.
Yeye Paulo anaachilia ombi hili.
Not God of Abraham, not God of Isaac, not of God of Jacob, but my God
Asemi yeye baba Ibrahimu, wala si wa Isaka, wala yule wa Yakobo, lakini Mungu wangu
will supply
yeye atatwalia
your needs.
matakwa yako.
Talking about spiritual sustainability.
Tunasema kuhusu utoshelevu ule wa kiroho.
My God.
Yeye Mungu wangu.
The Bible says, he who receives a prophet
Biblia inasema yeye anayempokea nabii
in the name of a prophet
katika jina la nabii,
will receive the rewards of a prophet.
yeye atapokea thawabu ya unabii.
You didn't hear that.
Hukupata hiyo.
He who receives a prophet,
Yeye anayempokea nabii,
no, not because he is Prophet Isaiah, Prophet Jeremiah.
si sababu yeye ni nabii Isaya ama Yeremia.
He is receiving a prophet
Ukiwa utampokea nabii
in the name of a prophet.
katika jina la nabii,
You give a cup
unapeana kikombe tu
of cold water
cha maji matulivu kwa yule nabii, kwa jina la nabii
to a prophet in the name of a prophet. You will receive the rewards of a prophet.
utapokea thawabu ya nabii.
Just the rewards of a prophet who has taken your water.
Thawabu ya nabii yule tu aliyetumia maji yako.
Yule nabii ambao umempatia maji kwa jina la nabii, huyo thawabu ya huyo nabii ndio itakushukia. And that's why Paul is talking about my God.
Na hivyo ndivyo Paulo anasema,
Say amen. He identified himself with a particular God.
yeye anajitambulisha na Mungu fulani.
There's a time even Moses was mad.
Kuna wakati ambapo Musa pia alikuwa na wazimu.
Alikasirika. Okay, that one is American English. Okay. Moses was angry.
Kuna wakati ambapo Musa naye pia alikasirika.
You know, British English and American English are two different things. Americans, they call anger madness.
Wale Wamarekani wanaita hasira kuwa ni kama wenda wazimu, wanasema madness.
Because people troubled him.
Kwa sababu watu walimsumbua yeye.
And people opposed him.
Watu waliweza kumgeukia.
People rose up against him.
Watu waliinuka kinyume chake.
And he remembered very well
Na yeye alielewa vizuri sana.
that he met with his God
Yeye alikutana na huyu Mungu
in a form of a burning bush
katika mfumo wa moto wa msitu ambao unaungua mahali.
somewhere. And Moses remembered very well
Naye Musa anakumbuka vizuri.
that he heard the voice of this God
Aliweza sikia vizuri sauti yake yeye Mungu kwa kile kichaka ambacho kilikuwa kinachomeka.
through the burning bush. And he obeyed that God. And Moses remembered very well that this God sent him to go and deliver the children of Israel from the hands of Pharaoh.
Na alikuwa naye Mungu huyo. Na yeye Musa akakumbuka vizuri ya kuwa huyu Mungu alimtuma kuweza kuwakomboa wana wa Israeli toka katika mikono ya Farao.
And this Korah and all these other people,
Na huyu Kora na watu wengine hawa wengine wote wao hawakukubaliana.
they rose against him. And Moses prayed a prayer
Naye Musa akafanya ombi,
and asked God, if you really called me
akamuuliza Mungu, kama kweli uliniita
to be a servant, to serve you,
kuwa mtumishi wako, kuweza kukutumikia,
do something
fanya kitu ambacho hujai kifanya tangia, kitu ambacho hutai kifanya,
that you have never done before, and something you will not do. Though these people to know that I'm a servant of God.
hawa watu waweze kujua ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu.
And Moses prayed a prayer,
Yeye Musa akaomba ombi,
and God opened the earth.
yeye Mungu akafungua ardhi.
Korah and his company, they went in,
Kora na kampani yake wakaingia ndani, kisha akafunga tena mdomo wa ardhi.
and God closed the earth. Identifying with your God.
Jitambulishe na Mungu wako
If for sure God called you
kama una uhakika kwa alikuita
and you repented of your sins
na ukaweza kutubia makosa yako
and things are rising up against you,
na vitu vinakuinukia kinyume,
ask your God to manifest himself.
wewe uliza Mungu akajidhihirishe mwenyewe,
And ask God, pray to God
na kisha muulize, kisha muombe,
that I know that your hand is upon my life.
umwambie ninajua mkono wako uko juu ya maisha yangu,
Take up this battle
wewe chukua hivyo vita,
and fight for me.
nipiganie.
Say amen. My God shall supply your needs according to his riches in glory.
Mungu wangu atatwaa matakwa yako kulingana na utajiri wake katika utukufu.
Amen. Let me zero in.
Wacha nikaweze kumalizia.
Hebrews chapter 13 and verse number.
Waibrania 13:5.
Have we read that? No. Verse 5. It said, let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Can somebody say amen to that?
Utasema amina. Kwa hiyo
Now this is the word of God. This is not the bishop. This is the word of God. I will never leave thee nor forsake thee.
hili ni neno lake Mungu, hata kuacha wala hata kuachila.
Let your conversation
Wacha mseme yenu
be without covetousness, and be content
na mkatosheke
with such things as you have.
na vitu hivyo,
For he has said,
kwa maana amesema sitakuacha.
I will never leave thee nor forsake thee. And Jesus told his disciples,
Kisha Yesu akawaambia watumishi wake,
I will be with thee to the end of the age.
nitakuweni na nyinyi hadi mwisho wa dahari.
I want somebody to believe that wherever you are, God is there.
Nataka mtu akaweze kuamini ya kuwa pale ulipo Mungu yupo.
Any Bible believer,
Wewe ambao ni muumini,
why don't you say amen?
mbona usiseme amina?
In your home, God is there.
Yeye nyumbani, yeye yupo.
In your house, God is there.
Nyumbani yupo.
Is omnipotent.
Yeye ni Mungu aliye kila mahali.
Is everywhere at all times.
Yupo kila mahali wakati wowote ule.
The hand of the Lord is upon your life
Mkono wake Bwana upo juu ya maisha yako kuweza kukutosheleza, kuweza kukuhifadhi.
to sustain you, to keep you. Say amen.
Sema amina.
And that's why the church of Philippians,
Ndiposa kanisa la Wafilipi,
when Paul was really suffering and in jail,
wakati ambapo Paulo alikuwa anateseka akiwa gerezani,
they gave out perfumes.
wao walitoa hata manukato.
Can you give us somebody to note this, Philippians chapter 4, give us verse 17
Wafilipi 4:17 na 18,
and 18 for somebody to understand what Paul was talking about.
ili mtu akaweze kuelewa kile ambacho Paulo anazungumzia.
17, the book of Philippians chapter 4.
Wafilipi 4:17.
Now listen to that. Okay, let us begin where we are going to get the context right. Begin 15.
Anzia 15.
Okay. Now ye Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church, listen to that, no church communicated with me as concerning what?
Hakuna kanisa lingine.
Giving. No church.
Hakuna kanisa.
Some people think that giving is only in the Old Testament.
Watu wanadhani ya kuwa kutoa ipo katika Agano la Kale tu.
Even paying tithes is only in the Old Testament.
Hata kutoa fungu la kumi ipo katika Agano la Kale.
I don't go on the way of those who believe so.
Siendi katika njia ya wale ambao wanaamini vile.
I do what I've seen working for me.
Nafanya kile ambacho nimeona kikinitendea kazi.
Whether your Bible does not back it up or it is backing up.
Iwe maandiko yako ama Biblia inaunga mkono ama haiungi mkono.
Now look at, this is now the time of the church,
Hii ndio aina ya kanisa
the New Testament.
ya Agano Jipya.
Paul is talking about giving.
Ile Paulo anasema kuhusu kutoa.
He said, no church communicated with me as concerning giving
Anasema hakuna kanisa ambao lilinipa habari kuhusu kutoa na kupokea,
and receiving, but you only.
lakini nyinyi tu.
So giving and receiving is Bible.
Hivyo basi kupeana na kupokea ni Biblia.
Church, say amen. I'm saying giving and receiving is Bible.
Hivyo basi kutoa na kupokea ni maandiko.
Why don't you say amen? Verse number 16. For even in Thessalonica, ye sent once and again unto my necessity. He's talking to the church.
Anasema na kanisa.
No, I'm bringing you up to speed.
Ninawaleta mpaka mambo yalipo.
Why Paul prayed a prayer he prayed for the Philippians.
Mbona yeye Paulo akaomba ombi aliloliomba kwa Wafilipi?
Verse number 17.
17.
Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account.
Inasema si kwa sababu nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
You know, I went to another church,
Najua nilikuwa kwenye kanisa fulani
and another brother
na ndugu fulani
brought a shirt
akaleta shati.
and told me, Bishop,
Akasema askofu,
this is the only thing I have,
akasema hii tu ndio nilionayo
and I'm giving you this shirt.
na nakupa hii shati.
When we look at the shirt,
Tulipoangalia ile shati,
we said it was not a shirt worth putting on.
haikuwa shati ambayo inastahili kuvalika,
Amen. And he was not giving me this shirt because I do not have shirts.
na hakuwa ananipa kwa sababu sina mashati,
It is because what Paul is talking here.
lakini ni kwa kile ambacho Paulo anazungumzia hapa.
I desire fruit that may abound to your account.
Ninatamani matunda ambayo itazidi katika hazina yenu.
I received that shirt
Nilipokea shati ile kwa moyo safi,
wholeheartedly. Not because I do not have shirts,
si sababu sina shati, lakini kwa sababu ya huyu ndugu, kwa tendo hili ya kuweza kutoa,
but for this brother, through this act of giving, may my God open doors and bless this man.
ya kuwa yule Mungu wangu akafungue milango aweze kumbariki huyu mtu,
It is for his account that I received.
ni kwa sababu ya hazina yake ndiposa nikapokea.
Amen. On Friday,
Siku ya Ijumaa,
another lady from Butula Church
msichana ama binti kutoka katika kanisa la Butula aliniletea mbuzi wa kiume mzuri.
brought me a he-goat. Good. When she called me, asked me, Bishop, when are you going to be available?
Wakati ambapo alinipigia simu ananiuliza siku gani utakuwepo askofu?
I said, I am still tired. I'm suffering jet lag. I cannot be in the office until Friday. And he said, I will come on Friday. I said,
Nikasema nitakuja siku ya Ijumaa, bado nimechoka, ninang'ang'ana bado na masuala ya usafiri.
you just speak to me. You just talk to me on phone.
Yeye amesema nami tu kwa simu.
And she said, what I have in my heart,
Akasema kile nilichonacho katika moyo
I cannot share with you on phone.
siwezi shiriki na wewe kwa simu.
And when she came, she came to the office
Wakati alipokuja akaja afisini
and said, Bishop,
akasema, askofu,
I want to thank you.
nataka nikushukuru,
And it has been my burden
na imekuwa ni mzigo wangu kuweza kumuita Mungu kwa sababu yako, kwa sababu ya familia yangu.
to thank God through you because of my family. God has done great things in my family
Yeye Mungu amefanya mambo makubwa katika familia kupitia kwako.
through you. So I just came to say thank you.
Hivyo basi nimekuja tu kusema asante.
And he came, a he goat.
Kuja na mbuzi wa kiume.
How many goats do we have, Mama, at the school? There are so many goats there.
Papo na mbuzi wengi kule.
Even some we wanted to give away.
Wengine hata tunataka kupeana.
So many goats are there.
Mbuzi wako kule wengi.
But she is not giving this goat because I do not have a goat.
Yeye hapeani mbuzi huyu kwa sababu mimi sina mbuzi.
She's giving that goat,
Yeye anatua huyo mbuzi
expressing her heart gratitude
akidhihirisha moyo wake wa shukurani
for what God has done for her.
Kwa kile ambacho Mungu amemtendea.
And that's why you find sometimes we put even envelopes of thanksgiving.
Na ndiposa
I don't know whether they are there.
wakati mwingine tunaweka bahasha za shukurani hapa.
Those people whom the Lord has sustained,
Hao watu wale ambao Mungu ameweza kuwahifadhi,
they have gone through storms of life, and they can acknowledge that this is God, and they want to give thanksgiving offerings.
wamepitia dhoruba za maisha na wanaweza kutambua ya kuwa huyu ni Mungu, na wanataka kutoa matoleo ya shukurani.
They reach out and take an envelope and give to the Lord.
Wanafika, wanafikia na kuchukua bahasha na kumtolea Bwana.
I'm talking about what Paul is expressing here in the church of Philippi.
Ninasema kuhusu kile ambacho Paulo anadhihirisha hapa kwa kanisa la Filipi.
He said, I even went to Thessalonica.
Sema hata nikaenda Thesalonike.
I went to all these churches. How many churches are those
Nilienda makanisa haya yote, ni mangapi hayo?
that Paul founded?
Ile ambayo Paulo aliweza fikia.
He founded the Romans, he founded the Corinthians, he founded the Thessalonians, he founded the Philippians, he founded all these churches.
Alienda Korintho, Warumi, alienda kwa Filipi, Thesalonike, makanisa yote haya.
But now he's addressing one church
Lakini sasa anazungumza na kanisa moja tu kwa sababu ya kutoa.
because of giving. And now he says in verse number 18,
Na sasa katika mstari wa 18,
but
lakini
I have all and abound. I am full, having received all Epaphroditus, the things which were sent from you, an odor that is a perfume of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to who?
ninavyo vitu vyote na zaidi, nimejaa,
Well-pleasing to?
ambayo inamfurahisha Mungu.
When you're giving, you're not giving to a man.
Wakati ambapo unatoa hamtolei mwanadamu.
Sometimes I wonder the attitude of men.
Wakati mwingine ninashangaa dhana ya wanadamu.
You see, right now, even some of my pastors, when I've come from the United States,
Hata sasa hivi baadhi ya wachungaji wangu ninaporejea toka kule Marekani,
some of them are expecting goodies.
wengine wanatarajia mazuri.
What have you come with?
Umekuja na nini?
You went to the United States, what have you come with?
Ulienda ng'ambo, umerejea na nini?
But I want to thank God for this church.
Lakini nataka kushukuru Mungu kwa kanisa hili.
The day I arrived, I was given rice.
Siku ambayo niliweza kufika, niliweza hata inuka, nilipewa hata matunda,
I was given fruits. I was given, and nobody asked me, what have you come with from the United States for me?
lakini hakuna aliyeniuliza hata mmoja, umetoka ng'ambo na nini kwa ajili yangu?
I was given sugar.
Nilipewa hata na sukari, nilipewa baadhi ya vitu.
I was given what? I thank God for the attitude
Nashukuru Mungu kwa sababu ya dhana
in people's lives.
kwa maisha ya watu.
You don't expect, because sometimes some people think that when you go to United States, you just walk in dollars.
Wewe hautarajii, kwa sababu baadhi ya watu wanadhani ya kuwa ukienda kule Marekani unarejea na madola.
That is not true.
Hiyo si sawa.
Amen. He said, I have all
Anasema mimi nina tele,
and abound.
nina tele, nimejaa.
I'm full, having received of Epaphroditus.
Ile ambayo nimepokea kutoka kwa Epaphroditus.
Hey, somebody, I don't know whether you are led by the Spirit. Huh? Where are you?
Wapi?
Hiyo ndio sababu some of these things,
18.
we need to have black books, the ones we began to preach with, which cannot, hawezi kuwacha hanging. The things which were sent from you,
Vitu ambavyo vilitumwa kutoka kwenu
well pleasing to God.
vilikuwa vinapendeza kwa Mungu.
And then he says like this,
Kisha anasema hivi
19.
19,
But my God
ila Mungu wangu yeye atawatwalia matakwa yenu yote
shall supply all your need according to his riches
kulingana na utajiri wake kwa utukufu.
in glory. There are people who miss the opportunity of blessings because of this.
Kuna watu ambao wamekosa fursa za ufanisi kwa sababu ya hii.
The church of Philippians grabbed it.
Kanisa la Filipi liliweza kunyakua.
Amen. And he said, it is only you, church,
Inasema ni nyinyi tu kanisa
that has communicated to me in this line of giving.
wale ambao wamesemezana na mimi katika masuala haya ya kutoa.
Amen. Now, when you acknowledge God with your giving,
Hivyo basi wakati ambapo unamtambua Mungu na kutoa kwako, nataka nikuambie utakosa chochote.
I want to tell you that you lack nothing. There is Paul, what Paul is, according to his riches in glory by Christ Jesus.
Kuna kile Paulo anaelezea kulingana na utajiri wake katika utukufu wa Kristo.
Don't let an opportunity go,
Wewe usiache nafasi kukuacha, hata katika kukosa kwako, hata katika umaskini wako.
even in your necessity, even in your poverty. Don't say, Mama Bishop and Bishop, they are giving two cows because they have this.
Usiseme ya kuwa mama askofu na askofu wanatoa ng'ombe wawili kwa sababu wana hela.
We are giving those because of our account.
Sisi tunatoa kwa sababu ya hesabu yetu.
Amen. We are giving to God
Natoa
because of the account.
kwa sababu ya hesabu.
The time we are saying, let somebody come from some place, be blessed of the word of God. Let somebody who doesn't have come to the conference and be blessed with the word of God. That one is on my account.
Wakati ambapo tunasema watu wanaotoka mbali, wacha watu wakuje wakabarikiwe na neno la Bwana, hiyo inahesabika katika hesabu yangu.
And God meets me at the point of my needs.
Yeye Mungu anakutana na mimi katika matakwa yangu.
We do not boast even in giving, because when you continue touching God
Sisi hatujivunii hata katika kutoa, kwa sababu wakati ambapo unaendelea kumguza Mungu na kutoa kwako,
with your giving, the doors get open.
milango inafunguka,
The supplier begin to supply.
utwaliaji unaanza kutwalika.
The time people are giving for their God,
Wakati ambapo Mungu anatolea watu wako,
do not be left behind.
wewe usiweze kuachwa nyuma.
Don't accept other doctrines of poverty,
Wewe usikubali habari zingine zile za umaskini, mafundisho ya umaskini.
teachings of poverty. There are things that we'll receive when we are still here.
Papo na vitu ambavyo tunazima tupokee kama tungali hapa,
The things that Paul is saying the Gentiles are looking for.
vile ambavyo Paulo anasema ya kuwa watu wa mataifa wanatafuta.
Marriage, good marriage, happiness, wealth in your marriage, meeting your needs, your children going to school. Some of you, God has walked with you until you have been left wondering.
Wengine wenyu Mungu amekuwa na nyinyi hadi mmebaki mnashangaa.
Ukiona watoto wako wameenda mpaka mtoto wa fulani ako university, na katika ukoo wenu, katika jamii yenu hakuna mtoto ambao amekanyaga university, na wewe Mungu anapenya na wewe, anapenya na wewe, anapenya na wewe mpaka anaona kwamba mtoto wako anaingia university. Sema amen. Nimeenda nyumbani, mtoto msichana mwingine ameenda kule Luaka High School. Tulikuwa na baba yake tunaongea, wameenda for clearance kule Luaka. Alafu shule wamewakanyagia, sema kwamba kuna, I don't know what you must pay this much.
Lazima mulipe kiwango hiki cha pesa.
Na msichana amepata B. Msichana anaenda Moi University. Eh? Na shule imemkanyagia. Nikauliza huyo mzee, ni kijana kwangu, ya kwamba kwa sababu alikuwa anasema kama namna hiyo nyinyi rudini tu tutatafuta, alafu baadaye wataenda kunini. Na msichana analia kwa sababu msichana ashaitwa Moi University na clearance imekwama. Nikamuuliza wanataka pesa ngapi? Wakaniambia kwamba na fee yote tulilipa, sasa hata si hii sijui nini. Nikamwambia pengine alipoteza kitabu ya shule, pengine alifanya namna hii, ndio sababu haya yote yamenini. Sasa asha release wanakuja. Nikamwambia wapigie warudi kwa basa, ninalipa hiyo, awe cleared.
Nitamaliza.
Kwa sababu nikaangalia ukoo wetu, Mtoto ameingia mpaka amepata B ama C plus. Ameingia na ameitwa Moi University. Na mambo inakwama hapa. Nikasema ya kwamba wapigie, ninalipa hiyo, awe cleared. Akakuwa cleared. On Thursday when I was nini, nikaona mama yake na huyo mtoto anakuja kwangu, sema kwamba sisi tumekuja kusema asante na ninarudi Busia. Some of you, you don't know how God
Baadhi yenu hamjui namna vile Mungu
want to deal with you and to enlarge your boundary.
anavyotaka kushughulika na wewe na kuweza kupanua mipaka yako.
Amen. Because even in this journey,
Kwa sababu hata katika safari hii,
this time I took another route which I have never taken before.
mara hii nilifuata njia nyingine ambayo sijaifuata.
Nikaenda Dublin huko Ireland.
Nikaenda huko kwenye vilima.
And then when I went to Ireland, Dublin,
Wakati nilienda kwenye kilima
I went to a wrong gate. And my flight ikatoka ikaenda.
na ndege yangu ikatoka.
Ikaniwacha kwa airport. This journey iko na potholes.
Safari hii ina mashimo.
And if you don't know
Na kama hautaelewa
to give a giving that is pleasing to God, as Paul said, and it is pleasing to God,
kuweza kutoa matoleo yale ambayo yanamfurahisha Mungu. Paulo anasema ambayo inamfurahisha.
my God shall supply all your needs according to his riches in glory.
Yeye Mungu wangu ataweza kuwatalia kulingana na utele wake katika utukufu.
And that's why this poor girl,
Na ndiposa huyu mtoto msichana maskini
amen, who is going to university,
ambaye anaenda katika chuo kikuu,
nikasema kwamba wacha awe cleared, aende university. God bless you so much. I can see my time is up.
Mungu awabariki sana, muda wangu umeweza kuisha.
Maybe if I get an opportunity next time,
Pengine nikipata nafasi wakati mwingine tena,
I will give you, I will not go anywhere. I will still preach about spiritual sustainability.
sitaenda kwingine, lakini nitazungumzia utoshelevu wa kiroho.
Amen. Shall we pray?
Tuombe.
Heavenly Father, in Jesus' name, we want to thank you even for this message.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nataka kukushukuru kwa sababu ya ujumbe huu.
As the word says, your word shall not come down and go back to you void.
Kama vile neno lako linavyosema, neno lako halitakuja na likurudie bure.
It is my prayer this morning
Ni ombi langu asubuhi ya leo
that what you have injected in the hearts of your people
ya kwa kila ambacho umewekeza katika mioyo ya watu wako
may not come out void,
haitatoka tu bure,
but accomplish that which you purposed.
lakini litakusudia kutenda kile ambacho umekusudia.
There is a reason why this word has come at this time.
Kuna sababu ya neno hili kuja kwa wakati huu.
There is a reason why you have talked to this brother, this sister
Kuna sababu ya kwa sababu ya huyu ndugu na huyu dada kupitia kwa neno hili.
through this word. How I pray that it may be a seed planted
Namna gani ninavyoomba ya kuwa ikawe ni mbegu ambayo imepandwa ambayo itaweza kuota,
that will germinate, grow and bear much fruit
ikue na ikaweze kuzalisha matunda mengi katika maisha yake,
in his life. I pray that this word may not go out in vain.
ya kuwa neno hili lisiweze kutoweka tu kwa bure.
Father, let this word do something in the life of somebody.
Wacha neno hili likafanye kitu katika maisha ya mtu.
Let this word bring change in somebody's attitude.
Wacha neno hili likaweze kuleta mabadiliko katika dhana ya mtu, kwa sababu wewe ni Mungu.
Because you are God. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Put your hands together.
Weka mikono yako pamoja.
Amen.
Amen.
I just want to take up from where Mama left.